Yeah. PTV 20 pa asinema ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Niende tu kwa haraka haraka bila kuchukua muda. Nia na madhumuni ya kuwaita hapa leo, kama mnavyoona nyuma tuna bango limeandikwa Refresh Mind na unaona kabisa juu exclusive on Boomplay. Kwa nini nimeamua kuwaita leo tuzungumze? Hii ni albamu yangu ya 4 itakuwa. Na katika albamu yangu hii ya 4 tangu nimeanza muziki natimiza miaka 16 sasa. Kwa sisi tumekuja na Refresh Mind album, ni album, ni muziki, lakini giving back to the society, giving back to the community, kuirudisha jamii, kuikumbusha pia kuna maisha badala ya muziki. Kwa hiyo naomba support yenu, naomba nguvu yenu, na albamu hii itakuwa exclusive kabisa na tunaanza pre-order leo. Tutaitoa, itakuwa rasmi na itakuwa exclusive kabisa kupitia Boomplay, kwenye app ya Boomplay. Kwa hiyo kwa mtu ambaye huna app ya Boomplay, make sure una kuwa nayo, na kama ulikuwa sio mtu wa kustream basi stream kwa uwezavyo huwa wa kwanza. Na humu ndani kuna madaraja matatu. Albamu hii imejaa collab zilizopungua zaidi ya 6. Kuna Tanzania ambayo nimeshirikisha watu, na kuna Kenya kidogo, na kuna the other side ambazo zitakuja kama collab baadaye kutoka Nigeria. Kwa maana yake ni Tanzania, tunazungumza East Africa, West Africa na kidunia kwa ujumla, Mwenyezi Mungu akijalia.
Sisi kama Boomplay ni app ya muziki ambayo inapatikana kwenye App Store na Apple Store. Kwa hiyo unaweza ukadownload. Ina variety nyingi sana, zaidi ya milioni 40 ya muziki na 4 ambayo ni free, unaweza kusikiliza. Na pia tumebase kwenye kuendeleza wasanii wetu. Tumeona wasanii wetu wana vipaji lakini hawafiki nje, hawafiki, yani ni kama wamedidimizwa fulani. Na Barnaba kama Barnaba tushafanya naye kazi nyingi, ikiwepo albamu ya iliyopita inaitwa Gold. Tulifanya naye pia hivyo hivyo, lakini sisi tungependa kuipush zaidi ya Tanzania. Tukisema zaidi ya Tanzania tunamaanisha global. Sisi tuna ofisi kwa Afrika, tuna ofisi hapa Kenya, Nigeria na Ghana. Kwa hiyo inampa pia upenyo wa wasanii wengine wa huko nje kumjua Barnaba ni nani na pia kumpa link ya yeye kufanya kazi nao. Ana selection yake ameshatuambia, lakini tutakaa chini tutaongea hayo mengine. Pia licha hiyo ameongelea kuhusu social give back, ni kurudisha kwa jamii, ambapo kwenye mambo ya shule, mambo ya health na vitu vinginevyo. Kwa hiyo sisi kama Boomplay tumeona ni njia nzuri pia sisi kumpush yeye kama yeye na kumfanya afike malengo yake ambayo anatarajia. Albamu hii kuanzia leo itakuwa inapatikana kama alivyosema kwenye app ya Boomplay, download, utaisikiza muda wote na itakuwa pale kwa muda tu mpaka labda tarehe 25, 25 itakuwa mpaka mkesha wa Christmas.
Tarehe 25, kesho Christmas.
Hutaipata kwingine kokote.
Labda nitoe tu mtiririko itakavyokuwa. Tutakuwa roadmap yetu inavyotuambia, tutakuwa na leo ni place tumefanya ya kwanza. Baada hapo tutaanza promotion ya pre-order ambayo itaenda mpaka tarehe 12 Disemba, lakini kuna concert, I mean, kuna concert itafanyika mwakani mwezi wa 4, na Mwenyezi Mungu akijalia tutatoa date, lakini nadhani ni Pasaka, kwenye siku ya Pasaka. Alafu kuna listening party ya hii tukio, tutafanya pre-order mpaka siku ya album inapotoka. Album itakuwa out tarehe 12 Disemba, lakini kuna album listening party ambayo itafanyika. Nadhani tutaisema pia on public, lakini tunahofia kunaweza kuwa kuna exchange za date. Tunaweza kufanya date tarehe 12 hiyo hiyo, au anything can happen, tukaipush kidogo, lakini album itakuwa out tarehe 12. The good thing kwenye albamu hii, kuna collab kwa mfano kama Barnaba featuring Nikki wa Pili, Barnaba featuring Dogo Janja, Barnaba featuring Country Boy, Barnaba featuring Jinako, Barnaba featuring Lina. Kama mnafahamu Barnaba afanya wimbo na Lina karibuni 10 years back or 12 years back sasa, miaka 12 iliyopita. Kwa hiyo can you imagine itakuwaje sasa safari hii? Lakini pia leo hii pia baadaye tunatoa track number 1 ambayo itaenda na pre-order, inaitwa Kidela. Wimbo namba 1 utaenda out baadaye, itaanza audio, video itafuata next Friday. Kwa hiyo kwa sababu kulingana na mambo na protocol zilivyo na uongozi ulivyo ndani, sisi na partner wetu Boomplay, na kama ulivyosikia pre-order itaanza Boomplay, huko sehemu zingine pia itaenda, lakini exclusive kusikiza albamu hii itakuwa Boomplay 2 kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 25 utasikiza kupitia Boomplay 2, lakini you can pre-order on Boomplay sasa hivi kama exclusive, na kama sehemu zingine zitatokea sana, lakini exclusive itakuwa ni Boomplay 2. Baadaye utakuja kusikia the whole platform kwa sababu we need to building on worldwide na tunahitaji kwenda international. Listening party itakuwa pia kwenye sehemu yenye hadhi yake. We expect tutaalika wadau, lakini concert itakuwa ni ya watu wote pamoja na wananchi. As you know, siishi kuwashukuru, imekuwa ni kubwa, ni faraja kwangu nikipata watu kama mlivyosikia Refresh Mind. Muziki wa Barnaba ni chakula, food for the brain, chakula ya ubongo. What we believe in, everything's gonna be okay, you're gonna be fine hata kama una stress. Kwa hiyo tunategemea tracks ziko 14, moja ni bonus track featuring Mula kutoka Itable Sound. Na leo nimeongozana na maproducer kidogo walioshiriki, kwa mfano anaitwa Major Keys. Na kama unavyoona nyuma tunachapa Boomplay, kuna bango za Boomplay, George mwenyewe na kocha Boomplay, lakini pia unaona hizo t-shirt na kofia zimeandikwa Refresh Mind Album, na zitakuwa nyingi pia, zitaenda mtaani, watu watakuwa wanavaa, wadau mbalimbali. Hiyo yote ni kuendelea kupush, lakini kwenye ku refresh kutakuwa kuna Refresh Mind Charity pia vile vile, giving back to the community. Lakini baadaye kuanzia Januari tutakuwa tuna mradi mkubwa au charity kubwa na mfuko mkubwa wa kuisaidia serikali. Tunajua elimu ni bure, Mheshimiwa Rais amesema. Kwa hiyo kila mwaka kuna ongezeko la wanafunzi. Kwa hiyo automatically madarasa inabidi yaongezeke kwa sababu kila mwaka watoto wanabidi waende shule. Kwa hiyo na sisi tumekuja na kampeni ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye kuongeza madarasa kwenye kila kata. Tukijenga hata madarasa darasa moja moja sio mbaya. Tutaanza na mawili. Tulizungumza na Mheshimiwa kwa wilaya, Mheshimiwa Godwin Gondwe alitusaidia viwanja viwili atatupatia, na tutaanza kujenga madarasa mawili yenye thamani ya milioni 20. Baada ya hapo tunaruhusu wadau, sponsor na wawekezaji mbalimbali wenye kuona hichi kitu ni cha maana. Milango iko wazi kuja kuwekeza kumsupport Barnaba kwenye Refresh Mind Album, Refresh Mind Charity, giving back to the community and society, ili tuirudishie jamii, tusikilize muziki. Ukinunua umedonate automatically. Ukija kama sponsor ukiniunga mkono umedonate automatically. Hii yote inakuwa ni nguvu ya umma na tumerudishia jamii, lakini tusisahau kusikiza muziki mzuri. Cha mwisho kabisa niseme shukrani, lakini pia kutakuwa kuna mental health. Winnie, ningeomba uongee kidogo kuhusiana na mental health kwenye Refresh Mind Album, lakini tutakuwa tuna bonanza zitafanyika pia street kwa ajili ya mazungumzo na vijana, kuambia jinsi ya madawa ya kulevya yanavyoathiri, maambukizi ya ukimwi na kadhalika. Lakini all in all, tumefanya leo uzinduzi wetu wa Road to Map ya Refresh Mind Album ya Barnaba. Ni zaidi ya album kwa sababu ukinunua muziki wa Barnaba automatically umeigusa jamii na umerudishia jamii.
Kipekee kabisa napenda kumshukuru Barnaba kwa kuweza kunipa heshima hii, kwa sababu angekuwa na uwezo wa kualika watu wengine, lakini akaona kwamba Mngereza ambaye ni katibu mtendaji Baraza la Sanaa aweze kuhudhuria. Hii ni heshima kubwa sana. Kimsingi tena napenda kuwashukuru wadhamini hususan Boomplay na Tigo na wengine wote Clouds walioweza kuwekeza kwa Barnaba. Nawashukuru sana na kuwaomba wengine wengi tu waweze kuwekeza. Lakini napenda kuwashukuru vile vile waandishi wa habari, mmekuja hapa kwa sababu Barnaba yupo na ninyi mnawekeza kwa Barnaba, nawashukuruni sana. Kwa upande wa Baraza la Sanaa la Taifa, moja mambo ambayo nimesikia hapa ni kwamba kazi ya mziki ni kazi kama kazi zingine, na mkuwa nazungumzia mziki kama tiba. Kuna mziki mahususi kama tiba, musical therapy, ambayo inatumika katika hospitali mbalimbali. Kwa hiyo sanaa ya mziki si kitu lele mama, ni kitu ambacho ni ajira, kinazalisha ajira. Na Barnaba yeye kama CEO ambaye anakuza vijana mbalimbali ambao wamefuata taratibu zote katika industry ya sanaa, lakini katika eneo la tasnia ya mziki. Sanaa ina mchango mkubwa sana katika jamii, na ndio maana namshukuru sana Barnaba kuja na wazo la kuweza kurejesha kile ambacho anakizalisha, kuweza kuwasaidia wengine ambao wana mahitaji. Watoto huko katika shule za msingi, sekondari, ndipo ambapo tunapata wasanii wengine, lakini wengi wana mahitaji mengi sana. Na hata tunapoona, na imani kabisa anachokifanya anamsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuingia Tanzania ya viwanda, kwa sababu mziki na anachokifanya ni kiwanda mojawapo. Lakini na imani hata zile asilimia 13.7 katika kukua kiuchumi Miaka inayokuja itakuwa zaidi, na asilimia 15 ni sisi wa Tanzania na wote ambao tutaingia kwenye app kununua kile kazi, tutakuwa tumechangia maendeleo ya sekta ya sanaa, lakini tutakuwa tumechangia Watanzania ambao wana mahitaji kuweza kufanikiwa, hususan kwenye eneo la elimu. Na eneo lingine amesema kuna watu wenye mahitaji mbalimbali, na bahati nzuri tarehe 5 nimealikwa mahali ambapo kuna tuzo za watu wenye mahitaji maalum, na nitamwomba Barnaba na Boomplay tuweze, watapata mwaliko rasmi waweze kutoa tuzo, kwa sababu ni eneo ambalo asilimia 15 wanapeleka kurejesha kwa jamii. Sisi sote ni Watanzania, hakuna mama, hakuna mzazi, hakuna baba atakayekuja awaone wahitaji wetu, awaone watoto wetu katika eneo la shule, ambayo elimu ni kitu cha msingi sana, tusiposaidiana sisi wenyewe. Kwa hiyo kimsingi kabisa namshukuru Barnaba, na washukuru Boomplay na wote waliowekeza kwa Barnaba, na kwa Barnaba tu ameweza kuwaajiri wengi sana. Ni eneo ambalo linazalisha ajira, na kipekee kabisa namshukuru kwa kuja na wazo hili. Wengine wakianza kufanya hivi, tutafikia mahali kuwa na Tanzania vijana ambao wameelimika, vijana ambao watapata elimu ya kuweza kujitegemea, lakini elimu kwa maendeleo ya binafsi, lakini kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo kipekee nakushukuru sana na meneja na uongozi wote na wafadhili kwa kuona umuhimu wa kuja kuweza kuwaita ndugu zetu waandishi wa habari ili taarifa hizi sio siri ziweze kufikia umma na jamii ya Watanzania kirahisi sana, kwamba tuweze kununua zaidi, kwa sababu asilimia 15 inarudi kwa watoto wetu, wajukuu zetu, wale ambao tunakaribia kuwa na wajukuu, lakini ndugu zetu ambao kimsingi ndio viongozi wa kesho, ndio madaktari wa kesho, ndio wazazi wa kesho, ndio katika kila nyanja, ndio waandishi wa habari wa kesho, lakini watakuwa wamejengwa na Barnaba kwa asilimia 15 ya kazi yake, refresh mind. Everybody, kila mtu anahitaji kurefresh mind. Kwa hiyo tuende kwenye app tuweze kurefresh our mind, kwa sababu bila refreshment maisha ni magumu sana, na ndio maana watu wengine wanakufa kwa stress. Kwa hiyo tutapata refresh mind kutokana na kazi ya Barnaba. Asanteni sana.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.